Taratibu. Ndio maana Dube anaweza kukupa kitu chochote muda wowote. Big match player. Hakuna timu kubwa nchi hii ambayo hajawahi kuifanya vibaya. Timu kubwa nchi hii nitajie tatu ni zipi?
Simba Sports, Young Africans yenyewe,
Kaifanya anavyotaka. Hawamwezi mpaka asubuhi. Taja nyingine tatu.
Azam Football Club.
Wanamweza. Siku ile ngao tu kaenda kawafunga comeback inaanza katika zile nne. Oh, hilo jitu hivi mnakuja mnaongea ongea kwa form. Yule ni class. Kwa hiyo nimekwambia hivyo. Umeona goli la juzi au?
Nimeliona vizuri.
Kwanza kawahadaa mabeki wa kati. Wameshindwa kuwa comfortable kwenda pembeni. Beki wakati ukishamsogeza pembeni, unamuondoa kwenye zoni yao kwa sababu wengi sio wepesi. Hicho cha kwanza. Yeye ana mikimbio sahihi. Cha pili, energy. Kambana yule beki. Ukinigusa anadondoka. Anamwambia kabisa, usumbua mimi.
Sawa Justin Kessy.
Sasa mimi nibishane na Fadlu jamani.
Sawa Justin Kessy, tuelekee sasa kwa Young Africans, nao wanaelekea kwenye mchezo mkubwa dhidi ya JS Kabylie. Young Africans tunaangalia kwa taswira ya kile ambacho walikionyesha kwenye mchezo dhidi ya FAR Rabat. Kwa JS Kabylie, maswali gani ya kwenda kujiuliza na nini ambacho waende wakakifanye kurudi na faida?
Yanga ina mtihani mmoja tu, kuendelea kushikilia ambacho walikuwa wamekitengeneza kwa miaka 4 iliyoisha. Ilikuwa ni project ya Nabi ambayo Gamondi alikuja akaiboresha kidogo kwa sababu alipata bahati ingizo la Yao Kouassi Attohoula, Max Nzengeli, Pacome Zouzoua na wengineo. Sawa eh? Msimu uliofuata alipata bahati kubwa sana tena Gamondi, aliongezeka Duke Abuya, Kaja Boka na wengineo. Kwa mwendelezo huo wa kuendelea kuboresha timu yao ilikuwa ni project ambayo ilishaandaliwa na nani? Na Nabi. Kinachokuja pale makocha wana twist tu jinsi gani tunaweza ndio hiyo vision. Yaani unaifikiaje vision, mission yako ni ipi? Yaani hizo falsafa na mambo kama hayo. Lakini timu walikuwa ibomoki. Ukiangalia makocha wote wampitia ile ile blueprint ya nani? Ya Nabi. Kipa Diarra, mabeki Baka na Dickson, kidogo akiingia Bakari Nondo, Aucho, Mudathir Yahya, yani ukiona kina Max yao, yani wana pale pale, yani kocha akija fa ujanja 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 hivi, project ilishamalizika na nani? Na Nabi. Yani siku ambayo Yanga watakuja kufeli ni baada ya hawa wachezaji kuisha uwezo. Leo hii Yanga wakiamua wamrejeshe Azizi, watakuwa bora zaidi au watakuwa wameisha? Bora zaidi. Wakimrudisha Mayele tutakaa hapa. Unaelewa vizuri. Yaani nyota wao bado ni mahiri. Ni bado wapo kwenye prime, umri wa miaka wastani, miaka 26 mpaka 35. Huu ni umri wa kazi. Kwa bado wanayo cream yao. Uzuri zaidi, Mungu aendelee kumbariki kwa upande wa Yanga, rais wao Engineer Hersi anajua jinsi ya kudumbukiza project. Unajua jinsi ambavyo Duke ameingia kwenye hii timu mpaka tunamuona hapa ni wa zamani, kidogo inanistaajabisha hivi. Sababu Duke Abuya amekuja ku step up mwisho wa msimu mwaka jana. Kwa kila mtu alikuwa anatamani ya kuendelea kumuona uwanjani. Si ndio? Leo hii una mashaka na Duke Abuya? Yes. So nadhani sajili zao zinawanufaisha zaidi, wana nyota ambao wameshajuana muda mrefu zaidi, wanaongeza nguvu, unaongeza nguvu kama nani? Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala. Just imagine experience ya aina gani hiyo ulionayo. Backbone yote ya timu ya taifa unayo wewe. Una Dickson, una Baka, una Bakari, lakini unaye sasa hivi nini Mudathir Yahya basi pale juu, unaye huyu Kuzimbwe, si ndio? Akirejea Mzize, si ndio itakuwa balaa kabisa bro. So nadhani na waona wanaenda kuwaheshimu zaidi Kablia kwa sababu unafahamu kaskazini kuna mambo mengi sana. Yanga wakipata alama moja ni faida kwao, wakipata tatu ni bonus, wakipoteza naamini watakuwa na mtihani wa kusema lazima mechi inayofuata washinde, ambaye atakuwa ni Al Ahly, na haitakuwa rahisi hivyo. Kwa sababu Al Ahly inabidi umfunge afu uende naye kwake. Kwa hiyo unaona Yanga hii ndio sehemu ambayo lazima atafute alama moja, tatu ikiwezekana. Alama moja ya lazima, tatu ikiwezekana. Nini kitawapa hizo? Kitakachoweza kuwapa hizo ni fomu walionayo, aina ya nyota walionao. Wananufaika zaidi ya nyota walionao. Nyota wao wana nyota mahiri sana ambao wapo kwenye viwango vizuri sana. Wana wachezaji ambao wanaweza kupata matokeo kwenye michezo mikubwa sana. Kwa nini nasema hivi? Leo hii watu wote mlikuwa mko against Prince Mpumelelo Dube. Lakini kwangu mimi niliendelea kushikilia kwamba naamini kwenye class. Nacho kipi ambacho Yanga wanaenda kunufaika nacho ni aina ya nyota, depth of squad ambao walionayo. Ina wachezaji wengi ambao hata wewe Umeamka vizuri, umeshiba, maana najua unakuwaga na njaa asubuhi. Umeshiba vizuri, umelala kwenye hoteli labda ya kifahari wiki mbili. Huna stress. Bi mkubwa porini katumiwa hela ya kula mwaka. Umepewa kagari kakutembelea hata ka IST. Wewe huwezi control benchi la Yanga.
Technical.
Technical ya nini? Wewe unaingia tu baba, sikia ngwambieni bwana. Yes, mwaka wa 4 kama nabi tu. Fine vile vile tu. Inakushinda nini wewe? Tena unawasifu ujinga hivi, unaambia sikia ngwambie. Dickson utakuwa kiongozi wa nyuma. Katikati, kwa sababu wanachezaga 3-5-2 sometimes. Katikati Mudathiri haya wewe ndo kiongozi wa kati. Mipango yenu ile ile. Unakumbuka ile na Aucho ile, unamjaza hivi. Alafu kule mbele unaambia sikia Pacome, timu yako.
Ona amefeli Falls.
Nani? Afolzi kaja na mambo yake alifanya tactical, ndio hiyo ulikuwa unasema. Yaani wewe uje uvunje mgongo wa mtu, atakaaje? Anakaa vipi huyo mtu? Gamondi kakopi, Muargentina kakopi miaka miwili kateleza. Piu. Kaja Ramovic Mjerumani kateleza. Kaja Hamdi na busara zake kateleza, kampiga mtu mpaka mechi ya mwisho bao 2. Wewe uje uvuruge vuruge Andambwile sio nini babu. Kikosi cha kwanza Kenya namba 8 ukamweke nje kwa mtu kutoka Singida, huyo vitu vingine yani. Kuna muda unaweza kuonekana kama vile Andambwile anaonewa hivi. Lakini ukija ukifikiria mpira sasa na hicho unachokiona saa hii, Andambwile anaonewa au ni sawa sawa?
Kwangu ni sawa sawa. Kwa quality ya wachezaji waliopo Young Africans.
Jamani, yule Duke anatembea, anakaba, anafanya high pressing. Unajua kuna kukaba kwenye zone yako, afu na ile high pressing anaongeza idadi ya watu, anajaza idadi ya watu wa nyuma. Mkihitaji kushambulia ndani ya box anaingia. Mikimbio ya kushoto na kulia anayo, anashoot, anapasia. Huyo ni namba 6. Kwa wale wanaitwa modern holding midfielders, wako wachache sana wale duniani. Sitaki kukufuru, wako wachache sana. Yule Valverde, unamjua Valverde? Unaona akili imekufunguka. Sijakutaja Casemiro, Valverde. Winga namba 10, 6, 8, namba 2, Duke kote huko anachafua. Wale ni modern holding midfielder. Umeelewa vizuri? Ndio maana alikuwa unaona Aucho yupo, Mudathiri yupo. Sasa Duke Abuya namba ngapi? Mnakumbuka ile Simba na Yanga hata mechi ya mwisho ile mechi nyingine 1-0. Yaani huyu mbona anamtrap Kagoma? Yaani kama yeye ndo anaenda kumfanya Kagoma ashindwe, kwa sababu yeye ndo aliwafanya Kagoma na Ngoma kusiwe na alikata mawasili. Kaenda TCRA kakata waya. Umeelewa? Alafu at the same time anasaidia eneo la kushambulia. Kwa hawa ni exceptional. Yes, Andambwile ni potential, tunahitaji kuiona taifa likinufaika, sawa. Are you ready? Kwani si Awesu Awesu si yupo pale Simba? Fabrice tulikuwa tunaambiwa sasa tuchague acheze Ngoma au yeye. Mimi nikitamani kama Mzanzibari Mtanzania natamani ona anacheza, ana vitu vingi sana. Tayari kwa Ngoma. Ngoma ditu limejaa hivi. Kwa nafikiri wewe uliona Gamondi mpaka alivyoamua kumweka nje Andambwile akawa bado anaendelea kumtumia Aucho, alikuwa ni mjinga? Umeelewa vizuri? Kwa aina ya nyota alionao Yanga wanawanufaisha huku akiendelea kutransform na kuirekebisha timu yao taratibu. Ndio maana Dube anaweza kukupa kitu chochote muda wowote. Big match player. Hakuna timu kubwa nchi hii ambayo hajawahi kuifanya vibaya. Timu kubwa nchi hii nitajie tatu ni zipi?
Simba Sports, Young Africans yenyewe,
Kaifanya anavyotaka. Hawamwezi mpaka asubuhi. Taja nyingine tatu.
Azam Football Club.
Wanamweza. Siku ile ngao tu kaenda kawafunga comeback inaanza katika zile nne. Oh, hilo jitu hivi mnakuja mnaongea ongea kwa form. Yule ni class. Kwa hiyo nimekwambia hivyo. Umeona goli la juzi au?
Nimeliona vizuri.
Kwanza kawahadaa mabeki wa kati. Wameshindwa kuwa comfortable kwenda pembeni. Beki wakati ukishamsogeza pembeni, unamuondoa kwenye zone yao kwa sababu wengi sio wepesi. Hicho cha kwanza. Yeye ana mikimbio sahihi. Cha pili, energy. Kambana yule beki. Ukinigusa nadondoka. Anamwambia kabisa, ukinigusa nadondoka, penalty. Na unakula kadi. Beki anamsindikiza tu. Alafu anamwambia kipa, jaa huku. Jaa huku napiga kule. Kipa bora sio bora yule.
Kipa bora.
Alikuwa anatakiwa awe man of the match ile mechi ikisha sare. Dube akamwambia mimi napeleka kule.
Ndio utajua nimetoka kusini mwa Afrika. You got me? So nachoweza kunufaika nao Yanga huku kocha akiendelea kuingiza vitu vyake ni aina ya nyota alionao hivyo.
Shukrani sana Justin.
Barikiwe sana wote na Mwenyezi Mungu awabariki. Endeleeni kufuatilia media hizi, Bongo Headline, Like Media pamoja na Kiswaga Media.